Lakini hekima na busara zikiniongoza, lakini sitaweza kupinda mahali ambapo sheria imesimama.
Sawa.
Ila hekima zitaniongoza, sababu muhimu sana kuwa na hekima mara unapoishi na binadamu.
Sawa sawa.
Na mimi niwaweke wazi tu taarifa zangu, najua mtakuwa mmezipata kutoka kwa waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Wa kipaumbele changu zaidi ni kazi. Napenda sana kazi. Mtaniona saa ingine ninakuja kwa mshtukizo kwenye kata zenu. Tukishawazoea na kuweza kupata mawasiliano yenu, nitakuwa saa ingine nikifika naweza kukupigia, au kama nimepanga kupita, sababu nina ratiba ya kwangu binafsi ya utendaji kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 6 na kuwa ofisini, kuanzia saa 7 mpaka Liamba nakuwa kwenye miradi. Huwa sipendi kusimuliwa, napenda nikajionee mwenyewe kwa macho. Huo ndio utendaji wangu wa kila siku. Na pia napokea simu, napokea message. Kama mna maelekezo yoyote napokea, lakini na mheshimiwa mwenyekiti awe na yeye ana taarifa. Na huwa ninapenda sana kuwa muwazi. Jambo lolote litakalotokea kwenye council nitaliwasilisha kwenye vikao vya kisheria na mtaniongoza, sababu nyewe mnaijua halmashauri. Mimi ni mgeni, sijui kitu na sina mtu ambaye ninayembeba. Nimekuja kama mimi nilivyopangiwa majukumu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitatekeleza wajibu wangu bila upendeleo na nitawaheshimu kwa sababu nidhamu, heshima, maadili, uzalendo ni nira yangu. Nimeshawahi kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2007, miaka kama 16 iliyopita. Kwa hiyo tutashirikiana zaidi. Kwa siku ya leo sitakuwa na mengi ya kuongea. Kama mtakuwa mna jambo basi tutaulizana, lakini siku ya leo nilipenda sana, kabla hata tujaendelea na mafunzo, kama mngeridhia tule chakula kwa pamoja kabla mimi sijawaaga, kama mtaridhia, au kama mmekwisha kula mtasubiri mpaka mafunzo yaishe, mimi nione maana nilisikia mheshimiwa mwenyekiti anasema mmetoka mmekula.